Ngoja arudi atanitambua. Yaani uwanja zinakaa chafu chafu tu yani. Yaani sijui wameamka wameenda wapi. Maviatu yamejaa hapa mlangoni yani. Si hata mgeni akija. Yaani tunaonekana wote wachafu hapa nyumbani. Kuzaa ni kazi jamani, wazazi zaeni. Mimi nimechoka. Hiki kizazi cha sasa hivi yani kina kiburi baraa. Ngoja nifagie hapo aje aweke hapa mandara yake aje aone. Yaani nitampiga mpaka aje. Viwanja lenyewe likubwa. Yaani hadi unachoka. Kwani nifagie kuanzia huku kote mpaka huku. Jamani. Yaani watoto hata hawanihurumii. Sijui kwa nini tu.
Sasa bi mkubwa nishamkuta hapa. Si sawa kabisa, nitamwambia kitu gani hapa nyumbani? Wa bi mkubwa.
Eti wao bi mkubwa.
Kuna nini tena mamangu?
Hivi wachizi umetokea wapi?
Bwana mimi nilikuwa jirani hapa mamangu. Nilikuwa jirani tu hapa.
Eti nilikuwa kwa jirani hapo tu hapo. Ehe. Na huu uwanja nani alikwambia usifagie?
Bwana mimi nitoka kidogo tu, unajua tena bibi mkubwa, yani nitoka kidogo nikaplan kwamba nikirudi tu hapa kazi za nyumbani zinaanza. Sasa unasikia mamangu, nikwambie kitu kimoja. Bi mkubwa na jambo jema sana. Hebu kaa kidogo hapo nini? Kaa kidogo chini hapo nikwambie. Na kitu kizuri, na kitu kizuri mno.
Liwe jema.
Hebu kaa kidogo hapo nikwambie.
Liwe jema. Sio nipoteze muda wangu wa kufanya usafi hapa na kusikiliza afu nikute ni tumbo, sawa?
Nimekuomba mamangu, si nimekuomba kabisa mamangu.
Haya, njoo tukae.
Hebu kaa kidogo hapo nikwambie. Njoo tutulie.
Na uniambie la maana hivyo.
Wasikizi mkali.
Kwanza umekuja na hela au ni nini? Niambie sasa mwanangu, umekuja na kahela labda hapo. Unajua hapa mazingira ya nyumbani magumu. Hela hamna. Sasa hapo sasa kidogo naweza nikakusikiliza, hasira yangu kidogo kaipunguza. Hata kufagia uwanja mwanangu naweza nikakusamea nikafagia mimi mwenyewe hata usijali. Ehe, sasa naambie mwanangu, kitu gani hicho?
Mama na jambo jema mno.
Najua mwanangu wewe, yani mimi nakujua vizuri sana. Kuna masuala ya hela sana sana.
Si unajua tena mimi chizi wako, si unajua kabisa chizi wako nikitoka hapa nyumbani waga ni fresh kabisa.
Mambo yanakuwa fresh, yani fresh.
Si unaelewa kabisa.
Ila nakubariki.
Sasa bi mkubwa ni hivi. Nilipotoka hapa asubuhi, nimetoka hapa asubuhi, nipo kwa jirani hapo.
Ukaokota mahela.
Hapana, sio hivyo. Mama, leo nimeona kitu cha ajabu, nimekutana na kitu kitamu.
Kitu cha ajabu, kitamu. Kuna vitu siku hizi hapa duniani vinakuwa vya ajabu afu vinakuwa vitamu.
Nimekutana na kitu hatari. Kiswahili mamangu, wewe sijui Kiswahili bwana, mimi sinakuelekeza. Kiswahili ndo tatizo kwako.
Nielekeza na kusikiliza.
Wewe umetokea huko sijui wapi wapi huko.
Kwa unanitukana?
Ah, sikia mamangu, nisikilize vizuri.
Haya, niambie.
Kitu kitamu.
Kitu gani hicho bado nasubiri hapa? Nimekuuliza ni hela, umekataa kuniambia, unasema sio hela. Sasa sio hela, haya ongeza kitu gani? Sasa hapa ndo tunaanza kubadilika na uwanja utafagia na maji utasomba ndani sasa.
Nisikilize mama, nisikilize mamangu, sikia, sikia. Sikiliza mamangu. Haya basi, unajua hicho kitu kitamu.
Ukinichefua. Haya ongea haraka na kusikiliza.
Ah, sikiza nikwambie. Sogeleni nikwambie mamangu. Unajua mimi nakupendaga sana. Basi sogea nikwambie.
Yaani mimi unaniambia masuala ya chakula.
Sasa mama wewe unatafuta nini? Nataka kukwambia.
Mwanangu kila siku.